Karibu mwanamichezo, tunapoelekea kutazama mtanange huu wa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu moja kwa moja tunapokuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Na moja kwa moja kabla hatujakupeleka uwanjani kushuhudia nini kinaendelea, ni kusihi sana, itafana itapendeza kama utasubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa, na uwe wa kwanza kujua nini kinaendelea hapa katika dimba hili la Ilulu. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele iwe inakupa ruhusa wewe ya kutazama video zote ama kukuletea notification pindi tu tunapokuwekea content yoyote ama updates yoyote ya michezo ama ya burudani, siasa na hata katika upande wa uchumi utazipata kupitia hapa hapa Hengetv. Ni burudani swafi ambayo inaendelea hapa katika dimba la Ilulu, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Polisi Tanzania. Na ukiangalia mechi ya mwisho ya Polisi Tanzania alikipiga katika dimba ambapo alikuwa ni mwenyeji dhidi ya Biashara United, na mtanango ulimalizika kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na kujizolea alama tatu dhidi ya wanajeshi mpakani Biashara United. Lakini katika upande wa Namungo, shughuli yake ilikuwa mbovu, ilikuwa mbaya, ambapo alikipiga katika dimba la Jamhuri Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji na kuchezea kichapo cha bao 1 tu kwa 0 na kupoteza alama tatu kuwapa walimadhabibu hawa Dodoma Jiji. Na leo yupo nyumbani Namungo akiwakaribisha Polisi Tanzania ambao wametoka kupata ushindi nyumbani na ambapo Namungo ametoka kupoteza mchezo ugenini. Nani atadondosha alama ikiwa ni Namungo anajitafuta kwa ajili ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho kwenye top 4 ya ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa bingwa ameshapatikana Young Africans, nafasi ya pili ni Simba anajihakikishia, lakini nafasi mbili za tatu na ya nne basi Namungo anaipigania kwa ajili ya kuja kushiriki michuano ya kombe la shirikisho msimu ujao, kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukiangalia mpaka sasa katika ukiangalia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Namungo yupo nafasi ya tano akiwa na alama 37 michezo 26. Leo anacheza na Polisi Tanzania mwenye alama 33 michezo 26, alama ya nafasi ya 8. Oko Young Africans kileleni kule 67 michezo 27. Chini kabisa huku hatihati ya kushuka daraja kuna Mbeya Kwanza na Biashara United ambao wanatofautiana alama moja, ambapo Mbeya Kwanza na alama 24, Biashara United alama 25. Wote wamecheza michezo 27. Moja kwa moja na kupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Polisi Tanzania ni Kevin Ngendegelez, Datius Peter Yahaya Mbegu, Hussein Bakari, Mohamed Manga, Tariki Simba, Darueshi Saliboko, Deus Delti, Okoyo, Tariki Seif, Rajabu Athumani pamoja na Kasim Haruna. Katika upande wa substitution kuna Mkumbo Stambuli, Laurent Shemahonge, Beta Kipemba, Abasi Zae pamoja na wale. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mkuu Malale Hamsini akikisimamia vyema kabisa. Lakini katika upande wa Namungo FC kikosi namba 1 na Himana Jonathan na Manyanya, namuona Charles Magingi, Mareki Nyenye, Obre Chilo Masal, Laurent Usajo, Lucas Kikoti pamoja na Shize Ramazan Kichuya. Katika upande wa substitution kuna Kisu, kuna Mgunya, kuna Mayombya, Mbweze Sabilo, Chareli Tangalo, Spakei pamoja na Ibrahimu. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Namungo FC ambapo kipo sasa mpaka uwanjani kwa ajili ya kusubiria kipenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuianza ile safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo haya yanakujia kupitia hapa hapa Hengetv. Lakini ukiangalia mashabiki waliojitokeza sio wengi kivile, lakini wanatosha kusapoti timu yao Namungo FC kuhakikisha kuwa inajizolea alama tatu, ingia katika top 4 ya ligi kuu Tanzania bara. Moja kwa moja, kama hujaungana nami na Huja subscribe basi bonyeza hilo neno subscribe ili uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa muhimu kabisa na taarifa za msingi kuhusiana na michezo na burudani, sio michezo na burudani tu, pamoja na siasa, popote pale ulipo na Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja na kupeleka uwanjani kwa ajili ya kuangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mara baada ya hapo tutakurejesha kuja kuungana nasi hapa hapa.